Amen. Amen. Naomba tukalie viti vyetu. Kalia kiti chako cha baraka, naye Bwana atakuinua. Saidia hao walio chini waweze kuamuka. Tuwasaidie walio chini waweze kukalia viti vyao. Wasaidie wakalie viti vyao, ndiposa tuende katika umoja wa rohoni. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, twasema kuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, ainuliwe kama Baba, twasema kama Baba, oh, twasema kama Baba, hatuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Amen. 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 Hallelujah. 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 Bwana wetu apewe sifa. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Amen. Amen. Ni mchana mwema, tupokee neno lake iliye ni chakula chetu, kwa sababu ibada pasipo neno hatujakamilisha. Neno ni kinywa cha Bwana, neno ni sauti ya Bwana. Nami ninaomba katika Roho wake ama ndani ya Roho wake haniongoze ninapoisoma, ninapoifafanua, unapoisikia, twende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naomba fungua kitabu cha Ezekieli. Fungua kitabu cha Ezekieli ama Ezekia. Amen. Mlango wa 44, mlango wa 44. Amen. Kuanzia mstari wa 28. Kuanzia mstari wa 28 mpaka mstari wa 31. Tunasoma kitabu cha Ezekieli 44 kuanzia mstari wa 28 mpaka mstari wa 31. Kichwa cha neno letu ni kupata baraka ama kutafuta baraka. Amen. Kupokea baraka, kupata baraka ama kutafuta baraka. Amen. Kwa sababu watu wengi hawajui jinsi ya kuzipokea, hawajui jinsi ya kuzipata. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaamini kwa jina la Bwana tutapokea, lakini la hasha, kuna jinsi ya kuzitafuta ama kuzipata ama kuzipokea. Kwa hivyo tusome kitabu cha Ezekieli 44. Amen. Verse 28 to 31.
Praise God.
Na Roho wake atuongoze. Amen. Amen.
Take the book of Ezekiel 44, 28 to 31. It says, 28, this shall be their inheritance. This shall be their inheritance. I am their inheritance, and you shall give them a possession in Israel. I am their possession. 29. They shall eat the grain offering, the sin offering, and the guilt offering, and every devoted thing in Israel shall be theirs. That at the first of all the first fruits, and all kinds and every offering of all kinds of all offering shall belong to the priest, and you shall also give to the priest the first of your dough, that the blessing may rest on your house. 31. The priest shall not eat anything, whether bird or beast, that has died of himself or is stoned by wild animals. That's the word of God.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu, nikiomba anisaidie pia kwa ufasiri, nawe akusaidie kupokea, kulishika na kulitimiza. Neno la Bwana kutoka kwa kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 44, kitabu cha Ezekieli 44 kuanzia mstari ule wa 28.
Neno lake Mwenyezi Mungu linasema makuhani hawatakuwa na haki ya kumiliki ardhi. Haki yao ni kutumikia mimi. Tarudia. Makuhani hawatakuwa na haki ya kumiliki ardhi. Haki yao ni kunitumikia mimi. Mtawapa miliki kati ya nchi ya Israeli, watachokuwa nacho ni mimi tu. Mstari wa 29. Watakula sadaka ya nafaka. Watakula sadaka ya nafaka, sadaka ya kuondoa dhambi na sadaka ya kuondoa hatia. Kila kitu katika Israeli kilichowekwa wakfu kwa Mungu kitakuwa chao. Vitu vyote vilivyo bora vya maribuko yenyu na vya matoleo yenyu na kila aina vitakuwa kwa ajili ya makuhani. Tena mtawapa sehemu ya kwanza ya unga wenyu ili mlete baraka juu ya nyumba zenyu. Makuhani watakula nyama ya mnyama au ndege yeyote, hawatakula nyama ya mnyama au ndege yeyote aliyekufa mwenyewe au aliyeuliwa na mnyama wa porini. Na Bwana abariki neno lake. Bwana abariki neno lake. Bwana abariki neno lake. Hakika ni siku njema katika kanisa hili. Ni siku ile huwa tunalete sadaka zetu za chakula katika madhabahu haya, kama vile unavyoona katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku tunalete matoleo yetu ya chakula, kwa sababu kuna watu hawajui sadaka hii Mwenyezi Mungu mwenyewe ameidai ama ameiitisha kutoka kwenyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo hii naomba Roho wa Mwenyezi Mungu anisaidie kufundisha kuhusu matoleo haya, ama kuhusu kubarikiwa kwako, ama kupokea baraka zako, kwa sababu wengi wafikiri ni katika kuomba tu, wengi wanafikiri ni katika imani tu, lakini nataka nikuambie, pasipo mambo haya waweza kuomba sana, waweza kuokoka sana, waweza kufunga sana, waweza kumjua Mungu sana, lakini yule hajabarikiwa ama yule hana baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka ni katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Si baraka katika mambo ya kifedha, si baraka katika mambo ya mavazi, ni katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aliyebarikiwa anastahili kujua mambo haya. Asiyebarikiwa anastahili kujua mambo haya, kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu linasema makuhani hawatakuwa na sehemu yao katika ardhi hii. Yaani ni sawa na kuambiwa sisi makuhani hatufai kufanya kazi ngumu, hatufai kuenda kung'ang'ania hali hili ati ni lazima tuende tulime, wewe ukiwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatufai kuacha kazi ya Mwenyezi Mungu tuende kutafuta tutakula, tutakunywa, tutafaa nini, wewe ukiwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana Bwana alinipeana mimi kwako, ndiposa wewe unilishe, ndiposa wewe univalishe, ndiposa wewe unitunze, ndiposa wewe unitengemeze. Bwana Yesu asifiwe. Hata ingawa wachungaji wengi hawapendi kuhubiri injili hii, wasionekane wanakula kwa madhabahu, lakini nataka nikuambie sehemu ya wachungaji imepeanwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema namna gani? Tumesikia pale kuanzia mstari wa 20. Nataka turudi pale. Bwana akasema makuhani hawatakuwa na haki ya kumiliki ardhi. Hakutakuwa yani na sababu ya kumiliki ardhi wewe ukiwa, kwa sababu wewe utabarikiwa na utamletea mtumishi wa Bwana. Makuhani hawafai kung'ang'ania kuuza nyanya sokoni, hawafai kung'ang'ana kuacha kazi ya Bwana wewe ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema badala yake, Bwana Yesu asifiwe, atawapa miliki katika nchi ya Israeli. Yeye Bwana akasema atawapa miliki katika nchi ya Israeli, watakachokuwa nacho ni mimi tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa hivyo watumishi wa Bwana, miliki yetu ni kumuishia Bwana, naye Bwana katika haki atutolee kwako, wewe utuletee. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watakula sadaka ya nafaka. Bwana Yesu asifiwe. Ila wengi hawataki kutoa siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Watakula kutoka kwako sadaka ya nafaka, na ndio hili kwa madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waliyelete wametenda kitu chema, wametii sauti ya Bwana, wametenda ya mkombozi, na wale ni katika wale watainuliwa, watabarikiwa siku ya leo. Amen. Kwa sababu Bwana amesema namna gani? Watakula nafaka katika Israeli, na Israeli ni wewe. Kwa hivyo nafaka yangu iko kwako. Je, siku ya leo umeniletea hiyo nafaka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi wanaona kumpa mchungaji ni kama kukua maskini, ni kama yani kusurutishwa, ni kama kuleta vitu vyao mahali havifai. Biblia inasema na Israeli itampa mtumishi wa Bwana nafaka. Amen. Nafaka ni vitu vya shambani, ni vitu vya kukula, ni vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu zile zinasaidia mwili uweze kuendelea kunenepa, uweze kuendelea kunyoroka, uweze kuendelea kuwa na nguvu. Na kama vile ninatazama, ninaona wamelete nafaka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni lini utalete yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana amesema na nyinyi Israeli mtawapa nafaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi huwa wanaona ni kana kwamba kuambiwa watoe katika dhabihu hii, wananyang'anywa, wanasulutishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Biblia inazidi kusema sadaka ya kuondoa dhambi na sadaka ya kuondoa hatia, kila kitu katika Israeli kilichowekwa wakfu kwa Mungu kitakuwa chao. Amen. Sadaka zote, hata ile tunaitanga dhabihu ya kuondolewa dhambi, hata ile tunaita dhabihu ya kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeniruhusu mimi kula hiyo sadaka, hata ile umekosa, na Biblia inasema utoe kiwango hiki, Biblia inaniruhusu kukula mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kifupi na kuhubiria nikikuambia nastahili kukula sadaka zako. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo ni kwamba nataka ujiangalie, sadaka yako nilipokea lini? Nafaka yako nilipokea lini? Sadaka ya hatia nilipokea lini? Sadaka ya kukombolewa kwako nilipokea lini? Bwana Yesu asifiwe. Ili hali Bwana amesema hata hizo za hatiani, hizo kwenyu ni najisi, ilete kwangu mimi na itakuwa takatifu kwangu, nitaipokea, itanibariki, nawe utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Utaona mmoja anajua ya kwamba Jumapili ni siku tunaenda nyumbani mwa Bwana, na Biblia inasema hatustahili kuenda mkono mtupu. Anakuja ama anatoka kwake na 100, anatoka kwake na 50. Anapofika pale barabarani anatoa hiyo 50, ama katika ile 100 ananunulia mtoto yogurt. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisani anatoa shilingi 10. Kanisani anatoa ile chenji amepewa ya mbao. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zingine mtoto huyu akiwa kwao nyumbani anakunywanga uji, anakulanga ugali, anakula matoke, lakini kwa sababu ni siku ya Sunday na watu wanataka fame, watu wanataka kujionyesha, watu ni wakatili, watu wamemuimbia Bwana. Inafika siku ya Sunday akiwa na ile 100 ya sadaka, ananunulia mtoto yogurt, ananunulia mtoto sweet, ananunulia mtoto ndizi. Katika ile sadaka Mungu aliyembariki nayo aletee mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi hapa wako na watoto? Hasa wamama walio na watoto. Unaona wakati ule tunatoa sadaka, hata sadaka ya sifa kwa Mungu, hapo ndio anakumbuka mtoto wake anastahili kukula. Yaani si Bwana wa mbinguni anastahili kukula, ni mtoto wake anastahili kukula. Tunampa Bwana sadaka ile iliyo mbovu, ile iliyooza, ile iliyo mbaya, kulingana na mawazo ya akili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu wale wamebarikiwa na watoto.
Ikifika ni wakati sasa tumpe Bwana sadaka ya kumrukia, tumpe Bwana sadaka ya makofi, ndio anabeba kiti kanisani. Just imagine, hana aibu, anatoa kiti kanisani, akae pale nje alishe kitoto chake. Ndio maana watoto hawa ukoma hauondoki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watoto hawa wako jinsi walivyo kama earthworms. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mmoja anaporuka mahali hapa, anafunguliwa, anakombolewa, laana alizokuwa nazo, mashetani aliyekuwa nayo, mapepo aliyekuwa nayo, magonjwa aliyekuwa nayo yanamwachilia, yakimwachilia yanaingia katika chakula hicho na mtoto anaanza kudhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya mmoja awaze, saa hii ni wakati wa kuelekea mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ni wakati wa kumpa Bwana shangwe. Yeye anaondoka nje, anaenda kumpa mtoto chakula. Na huyo mtoto nataka ushike asubuhi na mapema, amekula sadaka ya Bwana, amenunuliwa yogurt, amenunuliwa switi. Huyo mtoto tu, yani amekula sadaka kabla saa 6 ifike, diaper imenunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata saa ya kuabudu Bwana unapata mama anaenda nje, yani anabaki hana sadaka yeyote, hana matoleo yoyote. Mtoto amekula ndizi, mtoto amekunywa yogurt, mtoto amepalishwa diaper. Bwana Yesu asifiwe. Na ile sadaka ulipanga ya kuletea Bwana, hata wakati wa neno ama wakati wa kumuinua Bwana, utapata sasa ndiyo mama tena anaenda kumtolea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie watu wa Mwenyezi Mungu, Bwana anasema tumletee yeye, nami ninasema mumletee hapa na tumpelekee yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumuinua Bwana katika dhabihu zetu, katika mali zetu, katika malibuko yetu, katika sadaka zetu, katika nguvu zetu. Bwana anatuhitaji. Amen. Kwa sadaka za fanaka, tuna wiki la tatu katika kila mwezi, ati kila mmoja atatoa chakula chake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapotazama kanisa na utazame vitu wametoa kwa madhabahu, utashangaa ni wangapi wametoa na ni wangapi hawajatoa. Bwana Yesu asifiwe. Na si ya kwamba mtu yule kweli kabisa na katika haki hana pesa anaweza kutoa sadaka ya nafaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kudharau, kwa sababu ya kupuuza, kwa sababu ya uchoyo mwingi, kwa sababu ya kufunga mioyo yetu, ndio unaona tunaomba, tunatoka kanisani, lakini hatuinuliwi, lakini hatubarikiwi, lakini hatupewi, lakini hatuongezewi, kwa sababu tunahesabu wakati tunapompelekea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesemaje? Ya kwamba tulete ndio nyumba zetu zibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulete ndio nyumba zetu, yani sibaki na baraka. Baraka izidi kuongezeka katika nyumba zetu, baraka izidi kuongezeka katika maisha yetu. Lakini badala yake yako inaendelea kufunguka kila kuchao tu. Ukiangalia watoto wamefutwa kazi, ukiangalia wale wadogo wamefukuzwa shule, ukiangalia mume wako kazi haina faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe wajijali mwenyewe, wajali watoto wako, wajijali wewe, haujali hata muhitaji, haujali sehemu yoyote kumrudia Bwana jinsi inavyosemekana. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo tunataka kubarikiwa. Ni ibada mbinguni na hata duniani tunajua ni ya baraka. Je, wewe utabarikiwa? Kwa sababu ni ibada ya kutafuta baraka, ibada ya kutafuta nafaka. Umeilete leo ndiposa nyumba yako ibarikiwe, ndiposa nyumba yako iinuliwe, ndiposa maisha yako iongezeke. Umelete nini na umelete katika kiwango kigani? Bwana asifiwe. Kwa sababu wengi ndio wamelete, lakini si katika kiwango kile Bwana anawahitaji ndani yake. Wengi wamelete kwa uchoyo, wengi wamelete kwa kumnyima Mungu, wengi wamelete kwa kulalama, wengi wamelete kwa kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tutoe katika imani, tutoe kwa upendo, tumletee kuhani, kwa Sababu Bwana amesema tumletee kuhani wa Bwana, kwa sababu neno limesema sadaka za nafaka, sadaka za hatiani, sadaka za ukombozi, sadaka za kila aina ziweze kuletwa kwa madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikiuliza mmoja hapa, wewe unatoanga sadaka gani? Atakwambia Sunday kanisani. Amen. Ajui kuna sadaka ingine anafaa kutoa. Ajui kuna zile za nafaka. Ajui kuna zile za upendo. Ajui kuna sacrifices, sadaka ya kujitoa tu. Amen. Watu wa Mwenyezi Mungu hawajui katika kutafuta baraka. Kuna aina kadhaa za kutafuta baraka, kwa sababu neno linasema kila mkono unayetoa hauwezi kurudi bure, utabarikiwa. Wewe unatoanga 50 kanisani, hakuna siku unaleta ya nafaka, hakuna siku unatoa fungu la 10, hakuna siku unatoa sadaka ya sacrifice, hakuna siku unatoa ya dhambi, hakuna siku unatoa sadaka ya hatia yako. Mchungaji wako akule. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huko tu anakurisha rohoni, lakini mwilini umemnyima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona watu wengine hawawezi kulipa nyumba, hawawezi kulipa school fees, hawawezi kupanuka kwa biashara zao kwa sababu hawajui kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amesema tulete sadaka hizo ndiposa nyumba zetu zisidiziwe, zibarikiwe, ziongezeke. Hakuna siku ushawahi sema wacha hata nivalishe mchungaji, wacha hata ninunue kakitambaa, wacha hata nifanye nini. Sadaka hizi zote zinakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Badala yake mmoja akiletea mchungaji, unasema si ya mchungaji, unaitwist na njia kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na ule analetea mchungaji, unakata kidogo kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Unapokonya za madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tulete nafaka, sadaka za nafaka, sadaka za hatia, sadaka za ukombozi, sadaka za kila aina, ndio tuweze kubarikiwa kule manyumbani mwetu. Amen. Fungua kitabu cha Yoeli. Kitabu cha Yoeli 1. Twende moja kwa moja kwa kitabu cha Yoeli. Kama utaandamana nami, huenda utanipokea leo. Amen. Kitabu cha Yoeli. Amen. Kuna kitabu cha Yoeli. Amen. Yoeli 1. Naomba tufungue Yoeli 1. Yoeli mlango wa kwanza. Amen. Fungua kitabu cha Yoeli mlango wa kwanza. Tutasoma mstari wa 9 mpaka wa 13. Kitabu ni cha Yoeli. Roho Bwana atusaidie. Tuende moja kwa moja pale. Akifika huli atusomee katika kitabu cha Yoeli. Amen. Mlango ule wa kwanza. Amen. Kuanzia mstari wa 9 hadi 13.
Praise God. Let's start again. We look at the book of Joel 9, from Joel 1, verse 9 to 13. It says, 9. The grain offering and the drink offering are cut off from the house of the Lord. The priest mourn, O ministers of the Lord. 10. The fields are destroyed, the ground mourns, because the grain is destroyed. One dries up, the old languishes. 11. Be ashamed, O tillers of the soil, wail, O vine dressers of the wheat and the barley, because the harvest of the field was perishing. 12. The vine dries up, the fig tree languishes, pomegranate, palm, and pineapple. All the trees of the field are dried up, and the gladness dried up from the children of man. 13. Put on sackcloth and ashes, O priests, wail, O ministers of the altar. Go in the fast for the men of the sackcloth, O ministers of my God. Because grain offering and the drink offering are withheld from the house of your God. Let us pray.
Amen. Neno la Bwana lazidi kusema kuhusu matoleo haya ama kutafuta baraka. Amen. Badala ya kubarikiwa, nataka unoti hiyo. Badala ya kubarikiwa kwetu, Biblia inasema Yoeli 1 mstari wa 9.
Kuendelea. Sadaka za nafaka na kinywaji zimetoweka nyumbani kwa Mwenyezi Mungu. Makuhani wahudumu wa Mwenyezi Mungu wanaomboleza. Mstari wa 10. Mashamba yamebaki matupu, nchi inaomboleza. Maana nafaka imeharibiwa, divai imetoweka, mafuta yamekosekana. 11. Ombolezeni enyi wakulima, pigeni yowe enyi watunza mizabibu. Ngano na sayari zimeharibika, mavuno yote shambani yameangamia, mizabibu imenyauka, mtini imedhoofika. Mikomanga, mitende na mitofaa imekauka, naam, miti yote shambani imekauka. Furaha imetoweka miongoni mwa watu. Henyi makuhani, jivikeni magunia kuomboleza. Lieni henyi wahudumu wa madhabahu, ingieni hekaluni mkaomboleze usiku kucha. Sadaka za nafaka na za kinywaji zimetoweka nyumbani kwa Mungu. Amen. Mstari wa 14 inasema, toeni amri watu wafunge, itisheni mkutano wa kidini, kusanyeni wazee na wakazi wote wa nchi nyumbani mwa Mwenyezi Mungu wenyu, na humo mkamulilie Mungu. Ole wetu kwa lile siku ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ya Mwenyezi Mungu inakaribia, inakuja pamoja na maangamizi kutoka kwa Mungu mkuu. Mazao yetu yameharibiwa huku tunatazama. Furaha na kicheko vimetoweka nyumbani kwa Mungu wetu. Mbegu zinaoza udongoni, ghala na nafaka ni ukiwa mtupu. Ghala zimeharibika kwa kukosa nafaka na kuhifadhi. Tazama wanyama wanavyolia kwa huzuni, makundi ya ng'ombe yanahangaika kwa sababu yamekosa malisho, hata makundi ya kondoo yanateseka. Ninakulilia wewe, Mwenyezi Mungu. Mtoto amemaliza malisho nyikani, moto umemaliza malisho nyikani, miali ya moto imeteketeza miti mashambani, hata wanyama wa porini wanakulilia wewe, maana vijito vya maji vimekauka, moto umemaliza malisho nyikani. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Neno linaniambia niomboleze kama sijaona chakula chako hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaniruhusu niomboleze, nivae gunia, niulize Mwenyezi Mungu, ni kwa nini chakula yako haiko mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninauliza, ni kwa nini sijaona mafuta yako hapa? Kwa nini sijaona maziwa hapa? Kwa nini sijaona nyama hapa? Kwa nini sijaona vitu vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tazama jinsi Bwana anavyolilia watu wake. Tazama jinsi neno inalilia watumishi wa Mwenyezi Mungu. Neno linasema vizuri sana ya kwamba mashamba yetu yamebaki kukauka, mito yetu imekauka, yaani mahali tunapotoa nafaka zetu pameharibika kwa sababu hatutoi matoleo ya nafaka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu hawaamini matoleo ya nafaka ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Matoleo ya kurisha wateule na watumishi wa Mwenyezi Mungu, nataka nikuambie yana nguvu. Nataka nikuambie yana mamlaka kwako ya kuitisha baraka mbinguni na zikakushukia. Bwana Yesu asifiwe. Matoleo yako ya nafaka yana mamlaka ya kuleta uzima katika maisha yako, yana mamlaka ya kukupanua ama kukupanulia mipaka yako. Tumesikia neno likisema ya kwamba sadaka zimekoma, madhabahu inaomboleza, makuhani wanaomboleza. Tutaomboleza mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Ama mnangojea nilete mchungaji kutoka nje akuje kuhubiri mtoe? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifundishe kila mmoja katika kanisa hili, tuna zamu ya kwamba kila wiki la tatu ulete sadaka Yako ya nafaka. Na hiyo ni kwa watu wote, iwe ni wanaume, iwe ni wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kuleta sadaka ya nafaka ndiposa nyumbani mwako kukuwe na baraka ya kutosha. Hakuna vile utabarikiwa kwako. Wacha niambie watu wa Mwenyezi Mungu, ndiyo maana unakosa chakula nyumbani mwako kwa sababu wewe ni mlafi na tena mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati unahesabu kile uko nacho ndio uweze kumtolea Bwana. Wakati wa matoleo unapima kile kiko nyumbani mwako ndiposa umletee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu abariki watu kama hao. Anataka wale watu wa kujitoa. Ikifika wiki la tatu ukiwa na unga moja lete wewe, kaa hivyo. Bwana anajua sababu. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika wakati wa kuleta hiyo nafaka, lete kwa madhabahu. Usijali utakula nini, usijali utabaki na nini, usijali ni nini ya kesho. Bwana amesema lete. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tazama siku ya leo, ni wangapi walikuwa na haki hiyo, wenye wanajua ya kwamba nastahili kupeleka leo, nastahili kutoa. Wanauliza tutatoa mpaka lini? Mpaka Yesu arudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sadaka ya nafaka ina baraka. Na ndio ninafundisha kanisa, tuache kuwa watu wa tamaa, tuache kuwa watu wa kujiongoza, tuache watu wa kujifinya, tuache watu yani si wa kupeana, kukuwa watu kama hao. Ukiwa mtu wa kutoa, ukiwa mtu wa kupeana, Biblia inasema utaongezewa, utapewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kuna harambee kanisani, wewe ndio namba moja unakuja kutoa. Hauangalii katika umaskini wako, haujipimi katika mshahara wako, haujipimi katika mahitaji yako. Wewe unasema Bwana unajua, na Bwana anasimama anakusaidia. Bwana asifiwe. Najua kwa sababu leo ni kuitisha, siwezi pata amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nitakuambia tu. Bwana Yesu asifiwe. Yastahili kila mtu ajifundishe kuleta sadaka zake, kuleta fungu la kumi, kuleta sadaka ya nafaka katika madhabahu haya, kwa sababu Bwana amesema. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema visima vyetu, ardhi zetu, mashamba yetu yamekauka kwa sababu hatutendi hayo. Ndio ninakujibu swali leo. Unaulizanga Bwana, hii shida ya njaa itaisha lini kwangu? Wakati utakuwa wewe si mchoyo, wakati utajinyima mbele za Bwana, wakati utamtolea Bwana, wakati utalete kwa upendo, wakati utalete kwa haki, wakati utalete si katika kuhesabu katika kile uko nacho, lakini kwa hali ya kujitoa. Amen. Utabarikiwa, utainuliwa, Bwana atatembea nawe, atapanua mipaka yako, hatakuongezea, kwa sababu Biblia inasema aliye na kidogo hataongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hauna kitu leo utapewa nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu ako na imani angebeba hata mtungi ya maji alete kwa madhabahu, ambie Bwana, hii ndiyo sadaka yangu na hiki ndiyo umenijalia. Lakini utaona mtu mzima, mtu ameokoka, ana jina kubwa, hajatoa sadaka ya nafaka katika madhabahu haya kwa jina ya kwamba sijapewa, sijabarikiwa. Kwako hakuna kiberiti, hakuna chumvi, haungepata hata shilingi 5, haungepata hata 10, ununue hata kiberiti, hata kapande ili ya 50 shillings, na ununue kwa haki. Unajua Mwenyezi Mungu anapenda haki tu. Amen. Ujue ya kwamba kweli ni siku ya kupeleka nafaka, na mimi niko na 50. Ununue hata ndizi ya 50, ununue hata cabbage ya 50, ununue hata kitunguu cha 50, ununue hata nyanya ya mbao, hata ya 10, hata ya 5, ulete kwa madhabahu kulingana na uwezo wako. Wewe huko tu unapenya penya tu macho hapa ukingoja ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana anasema amekausha mashamba yenyu. Mnalima lakini hamtapata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana anasema amekausha mito yenyu. Mnataka maji lakini hamtapata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana amesema ameharibu katika maribuko yenyu. Bwana Yesu asifiwe. Mtatafuta Lakini hamtaridhika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Watu wa Bwana wamejawa na uchoyo. Watu wa Bwana wamejawa na wivu na chuki. Yaani hawana ukarimu, hawana kumtii Bwana, hawana kumtolea Bwana, hawana kumtenda Bwana. Amen. Na Bwana anatujua. Leo hii amekuamsha na kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kiwango ya kiberiti, ni kiwango ya unga, ni kiwango ya sukari, ni kiwango ya mafuta. Amen. Ni kiwango ya nyama. Ama amekuamsha kwa kiwango gani? Na ikiwa kweli amekuamsha hivyo, wapi mafuta yako? Wapi nyama yako? Wapi unga yako? Wapi nafaka yako? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia siwapembelezi, na wala neno haiwapembelezi. Linasema ya kwamba atanyausha mito yenu, atakausha mashamba yenu, hayatatoa kama utamtolea Bwana. Amen. Wacha nimalizie kwa kitabu cha Proverbs. Amen. Kwa sababu najua aliye na masikio amesikia. Amen. Tuende kwa kitabu cha Proverbs. Kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali. Methali 30. Kitabu cha Methali mlango wa 30 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 9.
Praise God. Amen. Amen. Look at the book of Proverbs 30, verse 7 to 9. 7. You should do good and do. Deny them not of me before I die. 8. Remove far from me falsehood and a lie. Give me neither poverty nor riches. Give me food that is needful for me. 9. Lest I be full and deny you. I say, who is the Lord? Or lest I be poor and sin and profane in the name of my God, let of God.
Amen. Amen. Mlango wa 30 kitabu cha Methali, mlango wa 30 kitabu cha Methali kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 9. Kuanzia mstari wa 7 hadi wa 9. Neno la Bwana linasema, mambo haya mawili na kuomba he Mungu, wala usinikatalie kabla sijafa. 8. Uniondolee uongo na udanganyifu. Usinipe umaskini wala utajiri. Unipatie chakula ninachohitaji, nisije nikashiba nikakukana, nikasema Mwenyezi Mungu ni nani? Au nisije nikawa maskini nikaiba na kulifukuru jina lako Mungu wangu. Amen. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Huyu ni Daudi mtumishi wa Bwana. Amen. Alijioji katika matoleo yake. Amen. Alijioji katika matendo yake. Alijioji katika kutoa kwake. Amen. Na ndiposa akaona ya kwamba kuna vile Bwana anaweza omba baraka, Bwana akambariki baraka zile sio za kiwango chake. Bwana Yesu asifiwe. Kama hapa naweza kusema kuna watu wamebarikiwa baraka sio za kiwango chao, kwa sababu walimlilia Bwana, kwa sababu walimuomba Bwana, kwa sababu walifunga, kwa sababu walimtafuta Bwana, yani walimulilia zaidi, Bwana akawapa baraka zile sio za kiwango chao. Lakini baadaye ama baada ya muda mchache wakaanza kulia na kuhangaika na kusiaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu Mungu aliwapea kabaraka, yani wacha tuseme kabaraka, kwa sababu kwa watu wengine kwetu ni kabaraka. Bwana Yesu asifiwe. Aliwanguza akawapa kabaraka kadogo, na kumbe sio kiwango chao. Kiwango chao ni kulala njaa, kiwango chao ni kuhangaika, kiwango chao ni kukopakopa, kiwango chao ni kuteseka, kiwango chao ni Wasikule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawatoangi nini? Nafaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Bwana ni wa neema, walipomkimbilia nyumbani mwake wakamuomba Bwana, ninaomba upanue mipaka yangu, ninaomba uniongezee, ninaomba unguse kazi yangu, ninaomba unibariki. Bwana akawabariki, ile baraka sio ya kiwango chao. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda hiyo baraka ikanyauka, ikaanguka, ikaacha kuonekana na ule utukufu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikaanza kuonekana katika hali ya aibu. Mtu huyo akarudi kuombaomba, mtu huyo akarudi kutoatoa macho ndio aweze kuhurumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke astahili katika hiyo baraka. Kwa sababu ya jambo gani? Hatoi nafaka ya kutosha. Na ndio Daudi akaambia Mungu, ninaomba unipe ile inanitosha mimi, kadiri na uwezo wangu, kadiri na matoleo yangu, kadiri na jinsi ninavyostahili kupewa. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa, akaomba Mwenyezi Mungu ampe ile ya kwamba asikose, asihangaike, asitafute tafute, asihusunike, asije akaiba. Bwana Yesu asifiwe. Ama asipewe nyingi akamuasi Mwenyezi Mungu. Si aliomba vizuri? Hapo kuna watu akipewa tu biashara kaingiza 1,000 kwa siku, anamuasi Bwana. Alikuwa anakuja kanisani, tunaacha kumuona kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa muombezi, anaacha kuomba. Alikuwa anampenda mke wake, anaanza kumkemea. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtu wa kunyenyekea, anamea kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kubarikiwa kwako unamea kiburi, unaanza kuenda ukijitangaza tangaza, ama ukitangaza watu wa Mungu, ama ukipiga na kunena vibaya waliyekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nanenea mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulikuwa hauna, ulinyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akakusaidia, huyu akakunywesha, huyu akakufika, huyu akakupea, akakusaidia. Wakati umepata, Bwana Yesu asifiwe, unaanza kumtusi, unaanza kumdhihaki, unaanza kumuona ni kana kwamba sio mtu tena. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watu wale wanapobarikiwa, baraka hizo haziendi mbali. Bwana Yesu asifiwe. Zinakatika ghafla, zinaanguka ghafla, wanabaki wakisiaga meno, wanabaki waking'ethia tu, wakiuliza Mungu, itakuwa hivi kwangu mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Si mpaka lini, ni wakati wa kuamua sasa. Uwe mtu mnyenyekevu wakati unavyo na wakati hauna. Si kugonganisha watu, si kupiganisha watu, si kuona watu ni kama sasa wako level ingine na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakibarikiwa, akinunua gari, tumemwombea hapa, amebarikiwa hapa, amenunua gari, anunua nyumba kubwa, hainuliwa kiasi. Unajua pesa ina macho, inaona. Akibarikiwa tutaona amebarikiwa. Amen. Anasema si wa madhabahu haya sasa. Anakimbia anaenda Sitam. Unajua Sitam ni kwa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kudharau madhabahu magani haya yaliyomuitishia baraka kwa Mungu. Yaani watu wamekuwa watu tofauti sana. Wakati wanapobarikiwa wanamsahau Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utapata kuna mtu katika maisha yake aliishi kuomba tu, hata kwa mavazi aliomba tu, hata kwa mavazi alisaidiwa tu, lakini wakati wardrobe zake zimejaa, kuna fashion ya 1996 kwa sanduku yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hawezi vaa kwa sababu hiyo fashion imepitwa na wakati, lakini ameifinyilia pale kwa sanduku. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tuwe watu wa baraka. Unapobarikiwa, wardrobe yako imeongezeka, jaribu kutoa na wewe zile ulikuwa nazo, kwa sababu hizo kwako unaona zimeshindwa na wakati. Kuna mtu kwake ni fashion mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa Bwana hawajui kutafuta baraka.
Wanabarikiwa, wanarudika, wanarudika. Bwana Yesu asifiwe. Nguo ya 1991 tunamuona naye hiyo version. Hii mwaka tuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana tunajifungia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anabarikiwa ya kwamba kwako umejaza. Unajua kuna mtu amekaa njaa, kuna mtu amelala njaa, huwezi kumpa hata unga moja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tukumbuke Mwenyezi Mungu wakati ametuinua, tusije tukamsahau Bwana wakati ametuinua. Na hapo ndio kanisa la leo limelemea. Wakati wa kuinuliwa kwao wanamdhihaki Bwana, wanadhihaki watu wa Mungu, wanamsahau Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio neno limesema vizuri, na visima vyenyu ama uto tukazi twenyu tutakauka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema vizuri, wakati unamringia Bwana usi expect profit. Amen. Jioni ya leo ngojea loss. Amen. Kwa sababu Bwana ameisha laani. Amesema amelaani hayo mashamba, amelaani mito hiyo, amelaani marimbuko hayo, kwa sababu watu hawamtolei, watu hawamupi yeye. Naye Daudi akamwambia Bwana, mimi ninakuomba. Daudi akamuomba Bwana kwa utiifu na kwa unyenyekevu, Baba yangu wanijua, ni pesa kunitosha. Bwana Yesu asifiwe. Nisije nikakosa nikakuibia wewe, nikatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ama usinipe vingi nikatawalwa na vingi nikakusahau. Ni wangapi siku hii ya leo wametawalwa na vitu vile Bwana amewapea, wakamsahau Bwana, wakamsahau Mungu muumba wao, wakasahau siku ya Sabato, kwa sababu Bwana amewapea kazi, kwa sababu Bwana amefungua mlango. Ni wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekupea maribuko ya kupata kazi, lakini unamsahau Bwana muumba wako kwa sababu ya vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliomba. Napenda ombi hili la Daudi, huwa ninaliomba kila kuchao. Bwana Yesu ama Bwana Mungu wangu, usinipe vingi nikakusahau, wala usiniache bila nikateseka nikawasa kukukosea nikaiba. Bwana, nipe vya kunitosha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo nitakaa kwa msingi wako. Kwa hivyo kila mmoja anastahili kumwomba Bwana ampe vya kumtosha. Amen. Yaani hapa tukiomba tunaomba vingi, hatuombi vya kutosha, hatuombi kiasi. Kila mtu anataka vingi, lakini ujue ukipewa vingi vinaweza kukuondoa katika uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaambia kanisa, jifundishe kuishi na Bwana wakati una vingi na wakati una vidogo. Tujifundishe kutafuta na kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Amen. Kupitia kwa matoleo yetu, iwe ni ya fedha, iwe ni ya nafaka, iwe ni ya mifugo, iwe ni ya pesa, iwe ni ya namna gani, Bwana anahitaji baraka zako. Tuzilete kwa kuhani wake. Kitabu cha Ezekieli kimesema, peleka kwa madhabahu yangu ukampe kuhani wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa hilo ninajua aliye na masikio amesikia, anayetaka baraka amesikia, atatimiza na kutenda. Amen. Tusimame na tubarikiwe.